Kuna post aliwahi kushare Chino Insta story ya kwamba wasanii kuna muda tujuane kwenye kusapotiana kwa sababu nafikiri
Yeah, yuko serious, ni kweli. Si wote ni mimi, si wote wanaweza kusupport wengine. Watu wengi tunajikutaga kwamba we don't need other people, but mimi nahisi nawahitaji. Ila mimi na watu na matajiri Masaki huko, mwenye kidimbwi, mwenye straight up vibe, Montana, namjua Isaac, najua matajiri wa huko, namjua Amuko. I got people ambao wanaweza kunisupport kutoa usanii. So I appreciate that.
sasa
Kwa hiyo yeye anaongea ukweli, wasanii ni miayusho, sisi ni miayusho, nisijitoe. Yaani kuna mtu akamwambia, hii ni busi ni nguo ya kuvaa, mpumbavu, vaa dila uone kama watu hawakujui. So you don't tell me that's a reason. Sikuwa mtu wangu wa makeup sijui gauni kitu gani. Yaani it's just rudia nguo. Pia utatrend. Yeye jana alikuja ile alirudia. So people, mimi navaa kwani nguo foil babu sina kuja ya it's about love yeah.
tuzungumzia upendo wako mpya Gigy Money.
Wewe unaona?
Sema mashallah. Eh? Sasa mimi nitauonaje kweli Gigi?
Taita shida.
Unasemaje vipi?
Mimi
Safi kwema, hamna noma.
Kama kaa. Unaitwa nani ndugu yetu?
Yeah.
Eh?
Naitwa Hans, DJ Hans, naitwa Hans.
Hansi.
Yeah.
Dada DJ Hansi.
DJ Hans.
Yeah.
Dada yetu ametoweka hadharani kwamba wewe sasa hivi ndo amekuishia hapo, anakupenda vilivyo. Umempa nini?
Hamna, unajua mwanamke anapaswa kupewa upendo. Nadhani hivyo tu.
Dada yetu ana deserve huo upendo.
Na nina udeserve sana.
Ana deserve kabisa.
Mnataka kutoa cheche.
Hamna.
Aya, sugueni vyuma vyenu.
Sisi
Unataka kutoa cheche. Naona yani maswali ambayo sio muhimu. Mimi ni msanii, una vitu vingi vya kuniuliza.
yeah,
Mahusiano ni mimi naipoteza kiini, mimi ndo nailala naye, mimi ndo naibiduka sarakasi. So I think hey, jana joto makeup yenyewe jamani, sijui kama vitu original hivi.
sawa sawa.
Okay, Gigi, umezungumzia ukaribu wako na Chino Wanaman.
Kidogo apata na hewa.
Ndo kuna collab yoyote ambayo mwaka huu mnaweza mkaifanya pamoja na Chino Wanaman?
Hapana, tushafanya mwaka huu, bado tunadaiwa video. Unajua mziki unahitaji strategy, unahitaji muda, unahitaji kuheshimu. Unatoa manyimbo kama watu wa mimba, unatoa manyimbo kama unapata pata mabwana. Hapana, watu watumia akili, tunaandika. Hatujamaliza, tuna project. Oh, na sweat, kamera zenu mmenizunguka.
Tunaomba tumalize hii kwa sababu tunaona hali ya hewa ni kwamba kuna share ya wasanii inaendelea sasa hivi ya kuhusiana na muziki kuimba kwa Kiingereza vipi?
Mbe mimi Kiingereza naweza, si unajua? Kabla kwa Nancy kuna Nigeria kwa kinapanda. Oga, I beg. Can I leave now? Hamna maana. Yaani na sweat, mniangalie. Nikilewa pia ndo mnioje. Unajua mtu akijalewa mnaleta mkangamuko wa maneno ambayo hayapo. Mimi nikiwa hapa naweza nikakupenda hata nikamsahau bwana wangu kwa heri.
Tumefanya collab. Collab tumefanya, tumeua ngoma kali.
Ya, kwa upepo huu sasa hivi, upepo huu ambao upo nao sasa hivi.
Nimefanya naye collab tangu mwaka jana. Kwanza itatoka mwaka huu, ngoma kali sana. Yeah.
Leo usiku wa Wanaman, of course Chino amepitia vitu vingi sana, na siku ya leo anataka ametuwekea wazi sisi mashabiki zake kwamba anakuja kivingine mwaka wa 2024.
Na
Una kipi cha kumwambia Chino kwa siku ya leo, siku yao kubwa kabisa, pamoja na matatizo yake yote yaliyotokea?
Kwanza nampenda, lakini pia umekuwa ukiona mziki wa Chino ni mtu ambaye amekuwa akipambana sana. Kwa hiyo mimi hata kuwa hapa ni moja kati ya wapambanaji ambao kwenye mziki pia watu wanajua kwamba dogo anapambanaga. Kwa hiyo nimekuja kumsupport mpambanaji mwenzangu, Mwenyezi Mungu ambariki, afaa vizuri, na ndio maana wote tuko hapa kwa sababu ya upendo tu. Hata nyie pia mmekuja hapa kwa sababu ya kumsupport. Kwa hiyo ni upendo tu yani.
tumeona ngoma yako mwaka huu ni ngoma ambayo ni kubwa zaidi, lakini walimwengu walikuwa wanauliza kwamba ngoma yako imetoa video mbili na Rayvanny. So kwenye cost ya hizo video zilikuwa vipi?
Akosi kubwa kwa sababu ukitazama official video ya huu mwaka,
Yes.
Rayvanny ameweka hela nyingi sana. Mimi nikiwa shahidi nimeshuhudia hela nyingi sana. Kwenye lyrics video hamna hela yote ambayo imetumika. Ila kwenye official video ni zaidi ya milioni 24. Nimeshuhudia kwa macho yangu, naweza kusema hivyo.
Dayo, ngoma ya mwaka huu imeenda sana. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana.
Nashukuru sana.
Ulitegemea kama hii ngoma itaenda sana kama ilivyoenda, kwa namna ambavyo inasikilizwa, kwa namna ambavyo imekaa kwenye playlist na kwa namna ambavyo inachezwa?
Sijategemea, japo sometimes tunakuwa tunauishi. Natamani kuona ngoma yangu inakuwa kubwa, japokuwa nakuwa natoa ngoma watu wanasikiliza tu. Sipati nguvu yoyote, lakini kutokea kwa hii ngoma kuwa kubwa kumenishangaza. Kwa sababu sikuwa natarajia, nilikuwa naendelea na mfululizo wangu kutoa ngoma kama kawaida, lakini wimbo huu kuwa mkubwa au kufanya vizuri sikuwa nategemea kabisa. Imeni surprise pia.
Okay, Dayo kwanza hongera. Juzi kulikuwa kuna party ya Tajiri Tambuu na ulishakuwa na ukaribu naye kidogo, lakini Dr. Magari katika exclusive na waandishi wa habari alikuwasha kwamba ni miongoni mwa watu ambao hauna shukrani.
Dr. Magari nataka nimpeleke kituoni. Nataka nimpeleke kituoni. Anaita gari yangu inaitwaje? Anaita nini?
Gari yangu kaitaje? Aita si kibunju, si kitu gani?
Yeah.
Ah, anapea kituoni yule. Kesho mtamkuta kituoni.
Anasema kwamba huna shukurani Dayoo.
Hapana wewe. Ah, mimi nawapenda kaka zangu bwana. Mimi sometimes nakuwa nataniana nao tu. Ah, kwenye swala zima la kutokuwa na shukurani kwa sababu gani wakati wale familia yangu. Hata juzi nimetoka kuongea na Isa. Kaambia bwana bro, nilikuwa nataka gari. Umeona bwana? Akaniambia bwana itabidi uje ofisini tuongee. Sasa mimi nikawa nimesafiri, tukawa tumekwepana hivyo na hivyo. Mambo kama mengi. Ila mimi niko na upendo, watu wananipenda, nashukuru watu wanisupport. Ningekuwa sina shukrani watu wasingenisupport. Nasema hivyo.
Brother, kuna
Sababu siku ambayo nimepost ile clip ya wimbo, wimbo ulikuwa hujatoka. Nilipoposti nikamtumia yeye DM. Nikamwambia bro, mbona wimbo natamani kufanya na wewe. Naona kama utafanya vizuri. Ndio Rayvanny alifanya kwa upendo tu, aliona wimbo ni mzuri ulimvutia. Lakini pia huenda aliona mbali, aliona itakuwa hit. Na ndio maana alifanya. Ila Rayvanny hakufanya wimbo ulivyo hit. Alifanya wimbo kipindi ambacho nimeposti clip akaupenda. Umeona bwana?
Okay, na kwenye impact ya hii nyimbo kuna baadhi ya mashavu ambayo umeshapata nje ya Bongo, yani ile worldwide ya Africa, nani South Africa, Nigeria, Marekani. Kuna chochote kitu ambacho labda baadhi ya wasanii wamekudm kufanya ngoma nyingine?
Kwanza kabisa na show Qatar, lakini pia na show Marekani imeandaliwa, lakini nasubiri mambo yakae vizuri.
Ndio. Yes.
Lakini pia na show Dubai. Show Qatar na Dubai zote ziko tayari. Ila show ya Marekani ndo kuna bro anamalizana nayo, then nitajua nitaenda lini, lakini show nyingine zote nimeshazipata. Lakini pia collab, nilikuwa nimefanya collab ya huu mwaka pia ya Nigeria, lakini kuna mambo kidogo kama yameingiliana nikawa imechelewa kutoka.
Yes. Yeah. Ah. Oh.
Ila zitatoka baada ya muda kidogo, na naendelea kupambania mziki wangu kwa hapa kidogo. Lakini nimefanya pia collab Kenya na Uganda na Ghana pia nilifanya collab yani.
Ah, okay. Okay. Na pia ukiangalia nyimbo yako na ukaribu na Rayvanny, ni kitu gani ambacho Rayvanny kakupromise kitu kingine ambacho mnaweza mkafanya?
Sio kuni promise, tumefanya ngoma nyingine ya na tumeshoot pia
Mfanya, okay. Okay, ngoma pia.
kani support tunasema hivyo.
Kakusupport tena. Ah, okay.
Kwa hiyo tumefanya vitu vingi, pia amenifundisha vitu vingi, amenielekeza vitu vingi sana.
Yes.
Lakini pia ni msaada, hata gari yangu hii kuna namna tu kanifanyia mpango nimepata pia.
Unawishi labda kuingia kwenye lebo yake ya Next Level?
Hizo kama hiyo ikitokea ni makubaliano.
Yes.
Ikitokea nita sign, lakini bado hatujafikia kuongea huo sababu yeye amejitolea kunisupport. Hajataka kufanya biashara na mimi. Yeye amenisupport, nitakachokipata na mimi nienze maisha yangu pia.
Okay.
Ni lebo gani ambayo unatamani kujoin labda kama ikitokea issue ya kujoin na lebo hapa Tanzania?
Ameweza kujoin na lebo yoyote. Sio 1 2 3 na sign na mtu yote kama nikiwa na kuna mkakati mizuri wa kufanya kazi, unajua. Sije kwa sababu sehemu nashangaa nakimbia unaenda huko unaenda huko, hapana. Mimi nataka kufanya kazi na mtu ambaye tutaaminiana, tupendane kama familia, tusapotiane. Kwenye makosa narekebisha sababu bado mdogo. Kuna vitu ambavyo inabidi nijifunze zaidi. Pia nafundishwa vitu. Nadhani itakuwa ni lebo kubwa kwangu na itanisaidia vitu vingi sana kama tukiwa tuna maelewano mazuri.
Maandalizi ya album au EP mwaka huu yapo?
Yaani nimejipanga na album pia na EP ambazo zinakuja very soon.
Okay.
Mwaka wa kuforce Dayoo, tumalizie na hii hapa. Tumeona Chino anafanya jambo kubwa kama hili, lakini sisi tunatamani pia kumuona Dayoo akifanya jambo kama hili. Umejiandaje kwa mwaka huu?
Mimi nimejipanga vizuri actually. Na nadhani mwaka huu kuna vitu vingi vinakuja ambavyo kwa sijawahi kuvifanya. So mwaka huu ni mwaka ambao nitakwenda kutimiza vitu vyangu vyote ambavyo natamani kutimiza kwenye ndoto yangu. Nasema hivyo. Asante.
Shukrani sana Dayoo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Fresh sana. Big time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.